Ukweli Mchungu na MelodySinzore.
Sasa hapa tunakuja kwenye awamu yetu ya ukweli mchungu. Sema ukweli mchungu.
Ukweli mchungu.
Florence, rudia ukweli mchungu.
Ukweli mchungu.
Moja kwa moja kwa swali langu la kwanza. Leo hii ukiambiwa umchague mtu mmoja katika Biblia ili uweze kushinda naye masaa 24 one day, utamchagua nani na kwa nini?
Mimi nitamchagua Yesu. Kwa sababu Yesu ndio kila kitu.
Wow.
Nikikaa naye nitapata amani ya moyo. Nitamchagua Yesu.
Na at least utakuwa sure mbinguni mnaenda. Akianza kwenda unamng'ang'ania, unasema twende pamoja.
Kabisa.
Maneja wako ndio mme wako pia.
Ndio.
Sasa swali langu la pili ni hili. Kuna tabia ambayo unaichukia sana ya mme wako, huwa unaivumilia tu?
Sidhani kama kuna tabia naichukia.
Na yuko hapa.
Uongo.
Tabia zake nazipenda zote.
Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Tabia gani hiyo ambayo ama socks juu ya meza, imekubidi tu, imekulazimu utafute jinsi ya kuishi nayo.
Hata kama ni kutoa viatu anawacha hapo.
Ni tabia gani hiyo?
I think yeye anakuanga na tabia ya akipata nyumba, saa ingine akipata nyumba ni safi, yani socks akitoa na chapo.
Basi. Ushamaliza. Hiyo.
Unaona mpaka amekunja sura. Unaona mpaka Florence amekunja sura, imetoka kwa heart sasa. Wanaume wengi hulalamika sometimes wake katika ndoa huwapa silent treatment. Wewe unatumia silent treatment kwa mume wako, akikukwaza unanyamaza tu, hauongei?
Ndio, saa zingine mimi nyamaza tu. Mimi nyamaza. Yeah.
Kwa hiyo pia unamlisha silent treatment?
Yeah, mimi unyamaza tu na ngoja yeye mwenyewe akuje aniongeleshe.
Ama akuombe msamaha. Asante Florence.